Sawa.
Tuko na wewe live kupitia Crown hapa Salum, na wewe ni mwanachama na shabiki wa Simba wa siku nyingi. Uliniambia mna jambo mnataka kuzungumza na wanasimba na Watanzania. Huu sasa ndio wakati. Kumbuka ligi na msimu umemalizika, Simba mmeambulia patupu. Ulitaka kusema kitu gani?
Nasema kitu kimoja kwanza, Simba nashukuru kufika hapo katika kamati ya usajili, imetusaidia timu kidogo, alhamdulillah tumefika fainali. Lakini kuna vitu kimoja nataka kusema mimi katika stori ya Simba, ndo mwaka huu tumetoa stori mbaya na viongozi wetu hawa walioko madarakani.
Ndio,
Simba imefungwa mara tano na Yanga, haijawahi kutokea. Tumewekwa katika sifa mbaya kabisa katika rekodi ya Simba, kwa sababu katika Simba zote unaikumbuka Simba ya Juma Salum ilikuwa na matatizo, tulikuwa tuna vita ya wanachama huku na huku. Mimi nilikuwa upande wa Juma Salum na kulikuwa na upande wa Kasim Dewji.
ndio,
Ilikuwa upande wa Kasim Dewji kuna Isa Masalumu, kuna Peter Monga, kuna Kerenani. Sawa, sisi huku tulikuwa upande wa Juma Salum kuna Dalali, kuna kitu fulani na viongozi wengine kibao tulikuwepo, lakini tulikuwa tuna matatizo. Lakini Yanga tulitoka naye tu mara mbili. Simba ni matatizo kwa wali wetu marehemu Matepe, sawa, alifunga marehemu Matepe akasawazisha Yanga kwa sababu wakati huo Simba hiyo Yanga hiyo kuna Katalai, kuna Pichu Kongo, kuna wachezaji mahiri, timu babu kubwa ya Yanga ukiona unaiogopa, lakini sisi tulitoka naye tu, sawa.
ndio,
Lakini akaambiwa Juma Salum hafai, sawa. Ukaja uongozi wa dalali, sawa, uongozi wa dalali, unakumbuka uongozi wa dalali, sawa.
ndio,
Ukaja uongozi wa dalali, uongozi wa dalali nayo unani uongozi wa dalali ukatuletea matatizo watu huko. Mimi mwenyewe ndio nilianzisha mapinduzi kwenda kwa dalali, kwenda kwa viongozi. Dalali akapelekea timu matajiri, tukachukua ubingwa bila kufunga. Akaja Msomali Adil Raki, unakumbuka mwenyewe huyo Ali Masudi huyo akaanza mapinduzi mpaka mkutano kutaka kumpindua nani Adil Rage kama hafai, kwa nini anafungwa na Yanga? Anafungwa na Yanga dalali, lakini Rage huyo kachukua ubingwa, ukumbuke, sawa.
ndio,
Lakini akaambiwa hafai, sawa,
kwa sababu alifungwa na Yanga.
na Yanga afungwe tena mara moja tu mara mbili tu, lakini akaambiwa hafai, sawa bana.
Mm.
Wakaanzisha mapinduzi, wakafunga geti, sisi tukaenda kufungua geti, tukaambia Rage tangaza usijiuzuru. Mimi ndio kama komando kwa mimi Isa Masalumu nani naongoza, lakini hatujafungwa na Yanga namna hii tunapigana. Lakini sasa hivi uongozi huu wanachama wa Simba wamekaa kimya, Simba imefungwa mara tano, watu wamekuwa kama wazee, sawa. Sasa hivi uzembe huu mara tano ni aibu. Hawa viongozi hawafai, wametutia aibu kubwa katika klabu ya Simba.
Kwa hiyo mbona kama unataka tena kuanzisha harakati ya kumtoa kiongozi madarakani, ama
Sio kiongozi hao watupise, wakibaki madarakani wajue kabisa wasichukue fomu tena, hawafai katika klabu ya Simba, wametudhalilisha. Ndio uongozi wa kwanza kutudhalilisha katika Simba mwaka huu.
hawa viongozi wa sasa hivi chini ya Mangungu?
Mangungu ndio uongozi wa kwanza wametudhalilisha sisi wana Simba.
Kwa hiyo
Wamekaa wana Simba wengine wamekaa kimya, hawapigi kelele.
mlitaka wawafunge Yanga ama wachukue ubingwa?
Starehe ya Tanzania, kwanza ujue starehe ya Simba, kwanza ujue historia ya Simba. Watu wote wanapita historia ya Simba. Watu wa Simba wakati wanaanzisha klabu Simba na Yanga kwa klabu kimoja, kwenda kule watu wakasikia klabu hiki hatuanzishi mpira hapa, tunaanzisha siasa, kwa sababu ukigomboa nchi watu wa mpira ndio wakaenda kuanzisha klabu ya Simba. Sasa hii klabu ya Simba ya mpira sio kila siku, na sisi Yanga mpinzani wetu akitufunga na sisi tumfunge. La, sasa hivi ya kufungwa tena hakuna. Sionekana sisi afadhali Azam timu bora kwa Yanga, anayeogopa Azam kuliko Simba. Tabora anayeogopa Yanga anayeogopa Tabora kuliko Simba. Sasa si aibu hiyo?
Kwa hiyo bora Simba isichukue ubingwa lakini isifungwe na Yanga.
Afadhali tulikuwa lakini Yanga kufungwa sio tatizo, sio kufungwa kwa mfululizo. Umeelewa?
Mfululizo mara tano mfululizo.
Maana yake kila ukikaa ukilala sasa hivi wewe mwenyewe ukikaa ukipanga listi unajua timu mbovu.
Ukigeuza shingo kichapo, ukiruka huku kichapo.
Hizi kichapo. Sasa iko huyo kiongozi anafaa. Na viongozi wote waliofukuzwa, hata baba yake Manara, babu yake Manara alifukuzwa kwa sababu ya kufungwa na Yanga mara mbili. Alikuwa kiongozi wa Simba babu yake Manara. Alo mza nani mama yake Manara.
Haji alikuwa kiongozi wa Simba akafukuzwa kwa sababu kafungwa na Yanga mara mbili.
Lakini kama mmefungwa mara tano Salum, manake hapa katikati mlikuwa mnaenda mpaka kwenye mikutano ya uchaguzi na tayari mlipokwenda kuwaweka madarakani viongozi hawa, tayari huko nyuma mlianza kufungwa tayari na Yanga, mbona mkufanya mabadiliko?
Unajua nikwambie kitu kimoja. Tatizo sisi wanachama wa Simba tuna tatizo. Sawa.
Ndio.
Na tatizo analileta Mo. Sawa.
Tatizo analileta Mo.
Wanachama wa Simba, sikiliza, tatizo analileta Mo. Lazima tuseme ukweli.
Ndio.
Sawa. Wakati tunaenda katika uchaguzi kuna kundi linasema hivi, Mo anawataka hawa.
Ndio.
Hawa Simba tunaowataka wenyewe tunajua hawa ndio mafaita, tunarudi nyuma kwa sababu tusimharibu tajiri anamhitaji huyu.
Ndio.
Sawa. Sasa kumbe tunaochagua kumbe sio sahihi, tunaoacha ndio sahihi. Na tatizo la Simba toka tumeanza kuja katika mabadiliko, mwenye ameanza kujiuzuru huyu nani Mkwabi. Unakumbuka Mkwabi alijiuzuru?
Ndio. Alijiuzulu Mkwabi.
Alafu vile vile kuna kocha yule wa magolikipa unamjua wa Simba aliotoka yule.
Ndio, kocha wa magolikipa ndio.
Alisema kuna kiongozi mmoja mkubwa aliruhusu nani atesi nani golikipa Manula. Sawa. Wao katika mazoezi hawajamwandaa Manula. Sawa. Walimwandaa Salim. Sawa. Lakini kiongozi mmoja wa Simba alisema lazima aicheze Manula. Kwanza kama kiongozi anasema hivyo, sasa alikuwa na mipango sisi kufungwa goli 5. Sasa kiongozi huyo mpaka sasa hivi wanachama wa Simba hawaoji huyo kiongozi anasema Manula akadake nani? Wanamchukia Manula bure. Sababu yeye aliambia akadake. Sasa Manula kama bosi wako anakuambia kadake utakataa wewe?
Kwa hiyo sasa mnajipanga na lipi sasa? Tujue
Sasa hivi tunajipanga, kitu cha kwanza tunajipanga. Kama wanataka kujiuzuru basi wasichukue fomu tena kwa sababu imebaki miezi 9 tu kukaa madarakani kwao. Tunaenda katika uchaguzi.
ikipita 9 wasichukue fomu kama wataki kujiuzulu.
Wasichukue fomu hata mmoja.
Wakichukua mtafanyaje?
Hatuwachagui. Hiyo kampeni tumeshaanza, kwa sababu mimi mwenyewe kada nimerudi ulingoni, nitakuwa katika kampeni nasema hawa viongozi hawafai na wanachama wenzangu watanisikiliza. Na hawa Simba safari hii wasituingilie katika upande wetu, sababu wao wameshajitenga kwa tajiri, hawapo kwa wanachama. Lakini uchaguzi wetu kutuingilia huku wanachama kuchagua kama viongozi wetu, wao wanamuingilia, wanatuchagulia watu sio sahihi,
Okay.
wasiopenda wanachama wa Simba.
Na huu ni msimamo wenu, watu wengi wanasema ama ni tawi lenu tu la mpira pesa.
Sisi tunasema kwa Watanzania wote, kwa sababu hii ni aibu ya Tanzania mzima. Hii ishakuwa historia. Simba akafungwa mfululizo mara 5, kama sisi tuliozitamba tumewafunga mara goli 6. Sasa na Yanga wasaweka historia kwetu sisi.
Inaonekana mmeumia sana.
Sasa hii ni aibu kubwa, tumeumia, ni aibu historia, sio kufungwa. Kufungwa kila mtu anafungwa. Mimi mpenzi mkubwa wa Chelsea. Wanajua watu wote toka tulikuwa washabiki wachache, sasa tuko wengi Chelsea Tanzania. Na mimi mshabiki wa Simba sio mimi Simba ya Simba nyingi toka ya ngoja mimi naiona Simba niko hapo kwetu Kariakoo. Sasa hii ni aibu. Ukifungwa mara mbili Simba ukae madarakani, unaachia Simba. Mwingine anajiuzuru, anaacha Simba. Sasa wewe mara 5 hapo bado tunamkalia kiunguni. Mbona watu walifanya mapinduzi kutaka kumpindua Lage kwenda kukaa nani pale, walikaa pale nani hotelini pale Lage wakamfungua, wakafunga mpaka mageti. Kwa Simba kufanya vibaya. Sasa hivi Simba na mara 5 unafungwa hapo unakaa kimya. Hapo inakosa hata kikombe kimoja. Simba inakosa hata kikombe.
Kada, tunakushukuru sana kwa maoni yako, umesikika.
Na nashukuru sana.